K2 Studios.
0706 Taliban Music.
Beat ya babu.
Kama ngome na kubamba sema ndio.
Hello guys, welcome back into Van TV Media and Lady Jay TV guys. Niko tena kwa mara nyingine hii maeneo ya Migadini, na vile niliwaambia Migadini manze, talanta iko kibao sana, talanta iko, wasanii wamechipuka sana, wasanii wanabobea sana, wanafanya kazi nzuri pale kwenye mtandao, wanafanya kazi nzuri sana katika hii eneo la Mombasa, yani pwani. Na nipatana hapa na kijana mwingine hapa, kijana anafanya kazi ingine safi sana. Nataka tupige naye story kiasi, atuelezee mambo iko vipi kwenye sanaa, sanaa inampeleka vipi, na je, hii mambo na sanaa anaweza kuwa alianza vipi? Kwa sababu wajua wasanii huanza sanaa kwa mienendo tofauti tofauti, ama huwa wanafunzwa na watu tofauti tofauti. Mambo vipi bro?
Safi sana bro.
Yeah, kwa majina?
Naitwa Lyrically.
Lyrically.
Lyrically. Yaani mfalme wa vina.
Wow, mfalme wa vina. Na pale kwenye labda kwa usanii wako, kwa kazi yako, unajulikana kama
Najulikana kama Lyrically King.
Lyrically King. Hilo nini, hilo jina linaweza kuwa lilijipata vipi mpaka ukaona wacha ulitumia kwenye sanaa yako?
Wakati nikianza mziki back in the days tulikuwa tunaenda jam session, tulikuwa tunashindana kurap. Dakika kadhaa unapewa beat, unashindana na mwenzako kurap. Sasa katika ile hali ya kuchana ndio watu wakaanza kusema, huyu jamaa mbona lyrics zake ni kali? Huyu jamaa lyrics zake ni kali sana. Ana lyrics kali. Huyu jamaa ni Lyrically, lyrics zake ni kali. Kwa hivyo jina Lyrically ilitokea kwa sababu ya mistari zangu kali. Ndio wakaamua kuniita Lyrically kwa sababu lyrics zilikuwa ni kali. Yeah.
Huo wakati ulikuwa uko na tuseme muda nini, miaka ngapi, ama ulikuwa kwenye umri kiasi gani?
Nilikuwa na kama miaka 15 hivi.
15 years.
15 years, yeah.
Ukaanza kuchana sasa mangoma.
Nikaanza kuchana, tunaenda jam session Florida pale. Kipindi hicho nakumbuka ilikuwa madansa wako, wasanii wako, waimbaji ambao wanaimba, wenye washarekodi, wanaochipukia kama sisi kwa tuwachipukia tujarekodi. Kwa hivyo ilikuwa tunaenda na beats zetu. Unaekewa pale, unapewa muda, ukikubalika ni sawa, usipokubalika ndio pia ndio hivyo, inakuwa wewe hautambuliki. Lakini kwa sababu uchanaji wangu ulikubalika, ndio wakanikabidhi hilo jina ya Lyrically.
Yes.
Yeah, na kuanzia hiyo time naona sio mbaya mpaka sasa hii mahali tuko, nazidi kupambana na mziki na bado naendelea na mziki. Yeah.
Huwa unapiga tuseme ngoma gani ukitukumbusha hapo, ukituelezea kwa wale watazamaji wetu ambao wanatutazama kwenye hizi channel mbili?
Niko flexible sana mimi na flow na kila mdundo. Mdundo yote nikisikia, hata heartbeat ya mtu nikisikia naweza flow nayo. Bora tu nisikie mdundo, mimi niko sawa. Sitegemei style moja, nafanya hip hop, nafanya kapuka, nafanya commercial hip hop, hardcore hip hop, nafanya afrofusion, yani kila aina yote ya mdundo. Yeah, nikisikia mimi tayari nakupa mzuka. Kabisa.
Kabla tujaenda sana, cause wana Van TV Media na wana Lady Jay TV wangeweza kupata tuseme ka vocal kiasi, ka vocal ka Lyrically.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Yeah. 1 2 3 4 mic check. Sikiza hii flow. Kwenye hii beat mazee ninavyosit, kwenye hii beat mazee ninavyospit mazee, na si utani. Si unajua kama kawa, kama kawa, kama dawa kawaida Migadini, mtaa wa masuperstar, hatubahatishi. Yeah, tunawakilisha, tunaelimisha, tunasababisha. Hip hop democracy tunaileta live kama vipi tuko hapa live.
MK2 Studios.
0706
Pale kuchimbuko labda la mziki, labda kujiweka labda akili kwenye mziki, labda kunaweza kuwa kuna msanii pale anafanya nini ngoma ya aina ya hip hop ama alikufurahisha pale hapa nchini Kenya na maeneo yote ya duniani, anaweza kuwa ni msanii mgani mwenye alikumenta?
Nikianza na majuu, mimi Nas namkubali sana na napenda kazi za Nas. Huo ndio msanii wa majuu ambao mimi nimemkubali kama mwana hip hop ambao anaweza. Nas ni msanii mkali, nimemsikiza kwa siku nyingi na namkubali Nas kwa upande wa wasanii wa majuu. Kenya namkubali Khaligraph Jones. Khaligraph Jones ni msanii mkali na anaweza. Bongo namkubali Farid Kubanda. Fid Q namkubali kama mchanaji bora ambao kiukweli ana uwezo wa kupewa hiyo title na yuko sawa. Ukija Mombasa hapa namkubali Kalamoto Kiumbe kama msanii anayechana na anaweza pia zaidi. Yeah.
Tukija sasa Mombasa sasa, kwa sababu kuna story fulani mwenzangu pale na fulani hapo alipatana na Kelechi, sijui kama mjua Afrikana.
Kelechi Africana namtambua vizuri sana.
Yes, amesema pale na mmoja wa mwenzangu pale, mwanahabari mwenzangu pale akasema yeye ndio presidency, ndo mraisa, yeye ndo mtu yani ndo msanii hapa Mombasa. Je, unakubaliana na Kelechi?
Hiyo sijakubaliana naye kabisa, kwa sababu hata mimi naamini na uwezo zaidi yake yeye mwenyewe. Nikipewa nafasi na nikisikizwa, naamini atasahaulika.
Da. Alafu sasa tuseme labda kwa safari yako ya mziki unaweza kuwa uko na projects kaa ngapi?
Niko na nyimbo nyingi sana sana sana. Niko na video 5 ziko YouTube, audio ni kama 18 zenye nimerekod na zenye sija release hazihesabiki, ziko kama 30 hivi, bado ziko studio. Yeah.
Jana anatia bidii sana, anatia bidii sana. Sasa tuseme labda after this session kuna kitu tunatarajia kukiona kwenye mtandao wako?
Si kitu, kuna vitu.
Vitu.
Kuna vitu tena, sio vitu kidogo, ni vitu vinakuja, vitu wa uhakika yani kabisa, vitu ambavyo havibahatishi.
Kolabo yoyote labda tunaweza kuwa tumepatana hapo, ama kuna kolabo yoyote yenye mmechapa na iko tayari iko jikoni?
Kuna kolabo nimefanya inaitwa West Coast Talibanas, iko YouTube. Nimefanyiwa na producer wangu Beat ya Babu MK2 Records. Nimeshirikisha msanii mkali ambao pia anaitwa Popa, na already ngoma iko YouTube kabisa. Watu wameipokea poa na hiyo kazi iko sawa. Hiyo ni collab nimefanya na nitokea ni release haijaketi sana na watu wameipokea fresh.
Yes.
Yeah.
Hapa Migadini naona wasanii mko wengi, mfanya vizuri hapa Migadini sana pale kwenye usanaa. Je, mna come up vipi kujimobilize kiasi angalau mtengeze hii spirit ya kufanya vizuri kwenye sanaa iweze kuendelea, iweze kupaa?
Ile kitu mimi naamini, umoja ni nguvu, utengamano ni udhaifu.
Yes.
Mimi nina imani na naamini wasanii wa Migadini tukishikana pamoja tuna uwezo wa kufika mbali na kufanya Migadini ifike kieleleni na hata hizo mita zingine zisahaulike. Manake mimi naamini Migadini ndio kuna vipaji. Yeah.
Na unaweza waelezea nini vijana, labda vijana wenye wako mtaa huu na mitaa zingine zote hapa Mombasa, especially kuna mitaa zingine wanasema labda zina uhuni, zina mambo mengi sana, mihadarati nini, yani mpaka yani wanasahau kufanya mambo zao, wanasahau kujiingiza kwenye sanaa the way wewe umejiingiza kwenye sanaa.
Kabisa. Ile kitu mimi naweza shauri vijana, tuweke panga kando, tuweke mavisu kando, kwa wenye wana talanta, tufocus sana kwa music, kwa sababu career haijengeki na siku moja. Nina imani vijana wakiacha uni na concentrate kwenye talanta zao, tuna uwezo wa kufika mbali sana. Ni waamini kuwa sanaa inalipa, lakini sio kwa siku moja, inalipa kiupole, lakini mpaka tuwe wavumilivu sisi kama upcoming na tutie bidii katika ile kazi tunayofanya sisi kama machipukizi. Yeah.
Alafu in case kuna msanii jamaa yuko huko nje angependa kuulizia kuwa je, huu msanii ako ndani ya management ama yuko vipi? Kazi yake hiyo afanya kivipi vipi yani?
Siko kwa management yote, sijamanajiwa, ila kuna studio nafanya vile nimekuambia hapo awali, MK2 Records.
chini ya biti ya Babu, producer Magustu Babu. Hajanisign lakini tunafanya kazi vizuri, sioni ubaya wake wote.
Da, MK2 Records huwa naisikia hiyo studio, ni studio ingine nzuri sana hii maeneo. Je, mlipatana vipi na Babu ukajipata kwenye MK2 Records na unaweza mwelezea nini hapa kwenye Van TV Media na Lady Jay TV?
Nilisikiza kazi za MK2 kabla sijaenda kurekodi MK2.
Yes.
Nilizisikiza sana kwa redio. Kipindi hicho ilikuwa ni Pwani FM ndio ilikuwa inapiga sana na Baraka. Na katika ile kazi zake mimi kweli nilimkubali na nikasema huyu jamaa lazima nimtafute tufanye na yeye kazi. Niliingia mtandaoni nikamtafuta, nikam-DM na yeye pia hakuchelewa, akarusha namba, nikampigia simu, tukaongea, tukajadiliana, tukapanga session na hapo ndio tulijuana tukaanza kufanya na yeye kazi. Yeah.
Mambo na pushing labda mziki wako, kuna baadhi ya wasanii ama celebrity, wasanii wakubwa wakubwa, kupush ngoma yao ama kutoa ngoma yao kwenye mwanga ama kurelease mziki, wengi hutegemea clout, kwa Kiswahili watu waita kiki. Je, unafanya vipi at least watu wajue kuwa kuna kitu labda chaja?
Mimi naamini kama wewe ni mkali, wewe ni mkali.
Yes.
Hata bila kiki, bila kutafuta kiki. Kama wewe ni mkali, wewe ni mkali. Na asiyekukubali, hata kama wewe ni mkali, hata kukubali. Kwa hivyo mimi naamini hata bila kiki, kama wewe ni mkali, muda wako ukifika utasikizwa.
Yeah, kweli kama wewe ni mkali ni mkali, kiki kando. Wale wasanii wengi wenye wameweka akili sana kwa kiki, waweke kiki kando na wajitie bidii kwenye sanaa. Alafu labda kuna labda changamoto zozote zenye wasanii wanaochipuka hapa Mombasa mpaka at the end wanawacha mambo na mziki. Je, changamoto ni kama zipi zenye wewe umepitia?
Changamoto ni nyingi sana chipukizi tunapitia. Ya kwanza ni kukosa ajira. Kama huna ajira ni ngumu sana. Lakini changamoto ya pili pia ni kukosa fedha ya kwenda kurekodi. Unaweza kuwa na nyimbo nzuri, ungependa mashabiki wasikie, lakini mfukoni hauna kitu. Sasa ile nyimbo inabaki na kuuma kwa roho kwa sababu hauna hela. Vibarua pia hakuna. Ile tu kitu iko ni kama nafasi inaweza kupatikana, vijana wapewe ajira ambao wana talanta. Mimi nina imani wasanii chipukizi watafika mbali, kwa sababu mimi naamini machipukizi ndio wakali kuliko hata ambao washasikizwa.
Sawa sawa. Alafu labda kuna viongozi wa mtaa huu, do they push up sanaa hii mtaa?
Wamelala sana. Viongozi wamelala, vijana wana talanta lakini viongozi, mimi nitalia na viongozi kwa sababu viongozi wamelala. Talanta zipo nyingi, lakini sasa viongozi hawashiki vijana mkono kuinua talanta zao. Inabidi sasa vijana wanajituma wenyewe na wanaenda kurekodi wenyewe. Kwa hivyo inakuwa ngumu sana utoe do ya audio, ufanye video, ufanye marketing na hauna kazi. Ndio maana unapata kazi zingine hazifiki mbele, zinafika hapo katikati. Yeah.
Na nini inafanya labda wasanii wanajipata, wana give up, wanasema Mombasa mziki hausongi, labda tutafute maeneo mengine twende tufanye sanaa yetu kama labda Nairobi, Kisumu. Je, hilo wazo limewahi kukuja kwenye akili?
Ile wazo limenikujia mara nyingi sana, lakini mimi bado naweza sema mapromota hawako wa kutupromote sisi kama machipukizi. Kisha mara ya pili kusema uhame Mombasa uende fanya mziki kwingine, hiyo mimi kwangu huwa naona sio vizuri, kwa sababu lazima ukubalike kwenu ndio ukubalike kwingine. Kama huku kwenu Mombasa hujakubalika, ni vigumu msanii wa mahali kwingine akukubali. Kwa hivyo ni sisi tujitahidi, tupewe ajira na wakubwa wa kazi ambao ni waheshimiwa, alafu sanaa yetu itakuwa mbele sana.
Tuseme Monday, it is like takuwa kama labda ni Friday ama ni Sunday, Saturday hivi kutaweza kuwa labda mwisho ule wa Ramadhani watakuwa wanafungua sasa, alafu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akasema vijana ama nini turudi barabarani, mambo na maandamano. Je, uko tayari kama kijana kurudi barabarani maandamano?
Kurudi barabarani kwa maandamano bado inaathirisha uchumi. Hiyo muda umeenda kufanya maandamano, Mimi kama msanii nikienda studio kurekodi naona nitakuwa nimefanya kitu ya maana. Kisha nikitoka maandamano bado nitakuwa niko njaa, sitakuwa na doa ya kwenda kukula. Kwa hivyo niende niandamane, nirudi kwa nyumba, sina pesa, unga bado ninauzwa ghali, studio kuna ngoma inanidai nafaa niende nirekodi. Kwa hivyo mi naona haina haja kurudi maandamano, ni wakae tu waelewane, mambo ikuwe sawa na mambo iendelee kama kawaida.
Sawa, we were one on one with the
TV.
Jina lako la nini?
Lyrically King.
Lyrically King, you are one on one with the Lyrically King.
Acha nikutajie tena. I am Lyrically King Kenya.
Oho.
I am Lyrically King Kenya.
Social media zako labda mtu akitaka kukutafuta.
Instagram Lyrically King Kenya, Facebook Lyrically King, Twitter Lyrically King. Kila mahali ni Lyrically King. LYRICALLY to the G KING.
Labda wewe unaangalianga labda mambo na Instagram pale, Facebook, right?
Naangalia.
Kuna basi watoto pale kwenye Instagram, Facebook wanaposti mambo zao nini ni kiasi. Whom do you nini nani wewe una crushia pale kwenye labda Instagram ama Facebook?
Nasha Travis.
Wow, hey, na ni Mombasa hapa au hujamfikia?
Sijamfikia lakini namkubali, alafu anamzuka pia. Nasha Travis anamzuka, ni mtoto wa kike ambaye pia ameumbika na namkubali yani.
Tusituambie tu yani in short form saa nini ambazo zenye zilikufanya mpaka akili yako ikasema wow, mpaka yamwangukie Nasha Travis.
Kuanzia mapozi yake yani. Wajua na mapozi yake tayari alinipunga, nilipungika na mapozi yake na originality yake, alafu pia matendo yake pia mimi sijaisikia ubaya wake, alafu ana madharau pia naweza sema hivyo. Yeah, lakini Nasha Travis mimi namkubali.
Na manze nenda kwenye YouTube channel yake at least msupport ndoto lake liweze kutimia, aweze kuwadropia chenye ametayarisha pale. Kwa sababu ameniambia hapo yuko jikoni, alikuwa jikoni anatengeza maneno huko. So manze ingia kwenye YouTube channel yake, link iko hapo kwa description, pia iko hapo kwenye comment section hapo, nimeshaipin hapo, mnaweza ingia at least muone kazi yake, muone anaendelea vipi. In case kama kuna labda kasoro yoyote ama kuna nini manze, it's right kuweka hapo nini comment section, mwambie wow, kijana wetu you are doing good, but hapa nitakana ufanye nini, urekebishe na mambo yatakuwa fine sana. Guys, kama huja subscribe kwenye hizi channel mbili Van TV Media and Lady Jay TV guys, hebu nenda hapo subscribe na mambo yatakuwa lualala. And guys, let us meet in the next video. Bye bye.